Nayo ikafunguliwa ukaishi. Tangu umezaliwa, tangu umekuwa na umezaliwa, ni wakati gani unafanya biashara inayokuingizia hela bila stress?
Ni sasa hivi mzee wangu.
Unafanya biashara gani?
Ya restaurant ya chakula.
Ya restaurant ya chakula. Now, ilikuwa part of na Yesu.
Amen.
Hata vipawa ambavyo yakatishi. Mungu ananiambia niseme, kuna watu mna uwaziri mkuu. I decree and declare, may you live in your full potentials.
Amen.
Where did you get it?
Hapo kwenye uwepo wa Mungu.
In the presence of God.
Yes, sir.
In the but until I encounter uwepo wa Mungu.
Yes. Yes. Amen.
Uwepo wa Mungu unaweza kukupa zaidi ya
Amen.
nasikia mvua ya neema ikinishukia ikisema, utafanya ambayo kuwa kwenye ndoto yako.
Yes. Amen.
Receive it now. Kwa kuwa wametaja sifa zangu kwa uaminifu, sio kwa sababu wameona wamefanikiwa, ila kwa ajili yangu.
Amen. Yes. Amen.
Leo hii kuna mtu anaondoka na kipawa, anaondoka na biashara ambayo hajawahi kuwaza, anaondoka na aina ya kampuni ambayo hajawahi kuwaza.
Amen. Amen. Amen.
Something is dropping in your spirit now.
Amen.
Something is dropping in your spirit now.
Amen.
Macho yako yatafunguka, utaona kwa macho yako.
Amen. Amen.
The power of God is here. The power of God is here.
Amen.
The power of God is here.
Yes.
Bezaleli hakuwahi kuchonga before, mpaka roho ya ubora ilipoingia ndani yake.
Yes. Yes.
Roho ya Bwana inaingia ndani ya mtu hapa kumwezesha kubuni kazi, kubuni kazi.
Amen. Amen. Amen.
Receive the spirit now.
I receive.
Receive it now.
I receive.
Receive it now.
I receive.
Danieli na wenzake wanne hawakuja Babiloni ili wawe mawaziri wakuu.
Yes. Yes.
But the leading of the Lord.
Yes.
The leading of the Lord.
Yes.
Bwana akakuongoze kwenye ndoto yako, kwenye jambo la hatima yako.
Amen. Amen.
Kuna watu leo hii wanapokea kitu kitakacho define hatima zao.
Yes. Yes.
Kuna watu wanapokea kitu kitakacho define hatima zao.
Yes. Amen.
Wamezoea kukujua kama mwalimu, lakini kuna cha ziada Mungu anacho huko ndani.
Yes. Amen.
Wanakujua kama lawyer, lakini kuna kingine Mungu anacho huko ndani.
Amen. Yes.
Bwana na afunue.
Amen.
Musa alishika fimbo, hakujua kama fimbo inaweza kuwa nyoka.
Yes. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo, chochote ulichonacho kigeuke kuwa cha Mungu, kigeuke kuwa vile Mungu anavyotaka kiwe.
Amen. Amen. Amen.
Chochote alichokiweka tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, sasa ukakione.
Yes. Amen.
Na kuita kwenye potential yako, na kuita kwenye kipawa chako, na kuita kwenye original plan of God.
Amen. Amen. Amen.
Shabatalakala. Ndio maisha ya watu yanabadilika hivyo. Ndio maisha ya watu yanabadilika hivyo. Ni kwenye uwepo wa Mungu tu.
Yes.
Fimbo, mti ulio mkavu unageuka kuwa mnyama.
Yes. Yes.
Mti mkavu unageuka kuwa nyoka.
Yes.
I speak in the name of Jesus.
Amen.
Kwenye huu uwepo wa Mungu, fedha ya mtu iliyokuwa ndogo, mikate mitano na samaki wawili wanalisha watu 5,000.
Yes. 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 Yes.
It is happening only in the presence of God.
Amen.
Kipawa cha kawaida kabisa kinageuzwa leo hii, kinageuzwa leo hii, kinageuzwa leo hii.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Karama ya kawaida kabisa, elimu ya kawaida ile ile, ujuzi ule ule, leo unageuka, unageuka, unageuka.
Yes. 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 Amen. Amen. Amen.
Receive touch of God, touch of God.
I receive. I receive.
Kwenye kipawa chako, touch of God.
I receive.
Kwenye elimu yako, touch of God.
I receive.
Kwenye degree yako, touch of God.
I receive.
Kwenye masters yako, touch of God.
I receive.
Kwenye hicho unachofanya, touch of God.
I receive.
Kwenye hiyo biashara, touch of God.
Amen.
We have people here.
Ambao hawakuwahi kujua kama wao ni madesigner wa hali ya juu until when they came in the presence of God.
Yes. Amen.
Kuna watu hapa hawakuwahi jua kwamba ndani yao kuna kipawa, kuna uwezo wa kuwa great videographer mpaka walipokuja kwenye uwepo wa Mungu.
Yes. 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 Yes.
Kuna mtu yuko humu ndani kwa jina la Yesu.
Amen.
Uwepo huu wa Mungu unamtambulisha kwenye yeye ni nani.
Amen. Amen.
Aya, Daudi alijua yeye ni mchunga kondoo tu wa babake until when the prophet met him, the anointing came.
Yes. Yes. Yes.
When the anointing came, the king emerged.
Yes.
Mfalme aliyefichwa ndani yako kwa upako huu wa Roho Mtakatifu akafunuliwe sasa.
Amen. Amen.
Akafunuliwe sasa.
Amen.
Ya ikulu ya kupate, ya wakuu ya kupate, simu zianze kuita, waanze kukuona.
Amen. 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 Amen.
Ezekiel alipotabiri, mfupa ukasogeleana na mfupa katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen.
Na ukutane na mfupa mwenzio, na ukutane na mfupa wa staili yako, na ukutane na mfupa wa staili yako.
Amen. Amen. Amen.
Ezekiel anasema nikaambiwa nitabiri, nami nikatabiri kama nilivyoambiwa. Na nilipotabiri, anasema mfupa ukasogeleana na mfupa mwingine
Yes.
mpaka vikawa jeshi kubwa.
Yes.
It means ilikuwa ni mifupa iliyokaa pembeni. Maana yake kama ni Hans alikuwa amelala, vipande vya mifupa vimetofautiana.
Yes.
Hata kama mfupa ulikuwa kule, mfupa wa Hans unamjua Hans, mpaka vinaungana vipande kimoja na kingine.
Yes. Yes. Yes.
May you meet people of your tribe in the kingdom of God.
Amen. Yes.
Watu wanaokula, walaji wako, mfupa unaotengeneza jeshi. Mtu mmoja asogeleane na mwingine, kazi moja isogeleane na nyingine, fedha moja isogeleane na nyingine.
Amen. Amen. Amen.
Ukutane na watu wako, watu wanaofanania cha kwako.
Yes. Yes.
Najua kupiga kinubi, najua sana kupiga kinubi, lakini kama sitakutana na mafuta, nitaendelea kupigia kondoo na washikaji zangu porini.
Yes. Yes.
Kipawa ni kile kile, ila baada ya mafuta kilihama location.
Yes. Yes. Yes.
Kipawa ni kile kile, ila baada ya anointing kilihama location.
Amen.
Some people here, baada ya ibada hii ya leo, hata wewe unajua Roho wa Mungu yuko hapa.
Yes. Yes. Amen.
Baada ya mafuta haya ya Roho Mtakatifu ya siku hii ya leo, kwa jina la Yesu, na uhame location.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Watu wa thamani wakatafute cha kwako, watu wa thamani wakakutafute, jina lako likatajwe sehemu za heshima, watu wakuu wasikie vya kwako.
Amen. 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 Amen.
Tumekuwa tukitangaza biashara zetu kwa watu ambao kwa kweli they don't even buy.
Yes.
Wanaishia tu kutupigisha story, wanaishia tu kutuongelesha. Wapatikane wale watakaoona potential. Watu watakaoona potential.
Amen.
Sikutane tu na mwanaume atakayeishia kukuchezea, atakayeona potential.
Yes. Amen.
Usikutane tu na mwanamke atakayekupotezea muda kaka.
Yes.
Ukutane na mtu atakayeona potential.
Amen.
May you receive being found.
I receive.
Mungu akakutambulishe kwa watu wa namna yako, akakutambulishe kwa watu wanaohitaji ulichonacho, akakutambulishe kwa watu wanaohitaji wa staili yako, akakutambulishe kwa watu watakaoona kwamba unafaa, akakutambulishe kwa watu watakaoona unacho wanachokitafuta, akakutambulishe.
Amen. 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 Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Akakutaje kwa walio wa kwake, ukasogeleane na walio wa kwako, ukatafutane na walio wa kwako.
Amen. Amen.
This is not the man's doing.
Yes.
The Bible says when it is the Lord's doing, it becomes marvelous.
Yes. Yes.
This will be the Lord's doing, and it will become a marvel.
Amen. Amen.
Biblia inasema hili ndilo alilolifanya Bwana.
Hili ni jambo la Bwana, nalo ni la ajabu machoni petu.
Yes.
Likiwa ni la Bwana linakuwa la ajabu.
Yes.
Likiwa ni la kwako linakuwa la kawaida.
Yes.
Kuanzia leo hii na siku zilizosalia za mfungo huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, la kwako likawe la Bwana.
Amen. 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 Amen.
Bwana akakukusanye na wakwako, akakulete kwenye wakwako.
Amen. Amen.
In the name of Jesus,
Amen.
you will not miss what belongs to you.
Amen.
You will not miss what belongs to you.
Amen.
Ile biashara iliyo ya kwako hautaikosa.
Amen.
Sizunguke sana. Mezunguka mlima huu vya kutosha. Sizunguke sana. I speak as your pastor, no more struggle.
Amen.
The oil of simplicity is here. Utawezeshwa, utawezeshwa.
Amen.
Utawezeshwa from today.
Amen.
The mighty name of Jesus.
Amen.
Hautaishia kupiga kinubi chako mbele ya kondoo.
Amen.
Hautaishia kupiga kinubi chako mbele ya rafiki zako maporini.
Amen.
Na utajiuliza maswali, wao walinijuaje? Nani alinitaja? The Lord's doing, and it is marvelous in our sight.
Yes.
Ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Ndivyo Mungu anavyofanya kazi.
Yes.
Ndivyo Mungu anavyofanya kazi.
Yes.
Hatukumjua Yusufu Arimathia mpaka Yesu alipokufa msalabani.
Amen.
Wako watu wapo kwa ajili ya saa yako ya kuinuka.
Amen.
Kuna watu hawakutajwa kabisa kwenye Biblia mpaka saa yao ya kufanya tukio, na walipomaliza wakapotea tena.
Yes. Yes.
You don't see Joseph Arimathea mentioned again. Alipatikana tu saa ya Yesu kuzikwa na hakuonekana tena. Mungu akuletee watu kama malaika.
Amen.
Watokee tu wasolve tatizo wapotee.
Amen.
Wakutaje sehemu ya heshima waondoke.
Amen.
That will be your testimony in the name of Jesus.
Amen.
For the next 16 days, it's 54 today, yeah? For the next 16 days, it's back-to-back testimonies.
Amen.
Back-to-back testimonies.
Amen.
Next Friday, I promised the Lord, tutampa chakula hiki cha sifa consecutive 3 weeks.
Yes. Yes. Amen.
Next Friday again, we will have a session of worship again.
Yes. Amen.
And another Friday, the last one, we will have another one again.
Yes. Amen.
And we want to see if there is a wall, will remain standing.
Amen. Yes.
But for the next 16 days, it will be back to back testimonies, back to back.
Yes. Testimonies.
Mwambie usikariri rafiki yangu. Tell your neighbor usikariri.
Usikariri
Kwa sababu kuna mambo utayafanya ambayo hayapo kwenye kitabu chako cha ndoto.
kwa sababu kuna mambo hayapo kwenye kitabu chako,
Hayapo kwenye plani yako.
hayapo kwenye plani yako,
Maana Mungu atafukunyua, atafukunyua mavipawa, atafukunyua viujuzi usivyovijua, maujuzi usiyoyajua.
maujuzi usiyoyajua.
Mafuta yasipokuja, utaishia kudhania kwamba kombeo ni kwa ajili ya kuulia ndege.
Yes.
Mafuta yakija, we introduce you to your place of fame.
Amen.
Kombeo hiyo hiyo uliozoea kuulia ndege porini, this time because of the anointing, this time unaangushia Goliati.
Yes. Yes.
I don't know who I'm talking to. Kuna wengine mnajua tu kupika maandazi, but this time ndo yanayoangusha Goliati.
Amen.
I don't know who I'm talking to, but I know this anointing of today will mention someone.
Yes. Amen.
Upako wa leo utamtaja mtu sehemu ya heshima.
Amen.
Upako wa leo utakusogeza kwenye fursa.
Amen.
Hayakutokea haya mpaka watu walipoimba.
Hayakutokea haya mpaka mafuta ya Roho Mtakatifu alipokuja. Mpaka alipoletwa kwenye uwepo wa Mungu. Ghafla anatumwa kwenda kuwapelekea ndugu zake chakula. Ajenda ni kupeleka chakula.
Yes.
Ndio wanadamu wanaoijua. Inawezekana umeajiriwa pale kama secretary.
Yes.
Elewa mambo ya Mungu. Ulichoingilia, mguu ulioingilia sio mguu wako wa kutokea.
Amen.
Ajenda inaweza ikawa ni kupeleka chakula.
Yes.
Ndo baba yako anajua. Lakini wakati unapeleka chakula, kuna upako huko ndani yako.
Amen.
Utakutana na Goliati.
Amen.
Don't shy away because you have anointing.
Amen.
Kuna wengine mmetafuta kazi ambazo hamjasomea. Uko pale unafanya tu ambacho hujasomea, halafu inatokea fursa unawaambia but I can do that. I can do that. May the anointing of the Spirit be upon you
Amen.
and grant you abilities from above
Amen.
that will make you special.
Amen.
Mungu akubarikie na kukulinda.
Amen.
Akuangazie nuru ya uso wake akufadhili.
Amen.
Akuinulie uso wake akupe amani.
Amen.
Yote yaliyowekwa na yeye ndani yako yaliyojificha ni saa ya kufunuliwa kwake.
Yes. Amen.
Nimekwambia ukasomee?
Hapana.
Nasema ni saa ya kufunuliwa kwake.
Yes.
Mungu atapiga light.
Amen.
Upako huu umepiga light.
Amen.
Utaona kumbe na hili naweza, kumbe na hili naweza.
Yes. Amen.
Utatajwa kwa mambo ambayo hujasomea.
Amen.
Utatajwa kwa mambo ambayo hujajifunza.
Amen.
The Lord will be leading you.
Amen.
It's so good to do what the Lord has led you to do.
Amen.
Pokea maongozi ya Roho wako kuanzia leo.
Napokea.
Tomorrow morning, kama tulivyofanya Jumamosi iliyopita, tutawahi mapema na nitasimama mapema kabisa ili tumalize mapema.
Yes.
Because we are in fasting, I don't want us to take so much time in one place. Mungu akubariki. Umekifanya hiki kitendo cha imani, nguvu zikamtoke Mungu zikujie.
Amen.
Umemnena kwa imani, ukaliona ulilolinena.
Yes. Amen.
The righteousness of faith speaks.
Yes.
Every time, every time you hear a song coming, sing it out in your heart.
Yes.
Because you are declaring your faith in Jesus' mighty name.
Amen. Amen. Amen.
Kesho saa 3 kamili ibada yetu itakuwa inaanza hapa ili tumalize mapema.
Amen. Amen.
Ni ibada yetu ya meza ya Bwana, don't miss it. Usiondoke bila kumtolea Mungu sadaka yako. Hapa kwenye madhabahu tutaweka malimbuko yetu na mafungu ya 10 kama umekuja nayo, na kwenye vikapu vyetu tutaweka sadaka. Wait, wait. You will move and do your thing. Just listen. Kwenye vikapu vyetu tutaweka sadaka zetu za ibada ya siku ya leo. Kwa kuwa wengi tuko mbele, hii njia ninaomba tuiache wazi kwa wanaokuja. I mean kwa wanaotoka. Hii ni njia yetu ya kutokea. Alafu zile za pembeni ni njia zetu za kujia. Kwa hapa patakuwa wazi kwa ajili ya kutoka. Jitahidi ufike madhabahuni utoe sadaka yako. Wale wa nje mnao tabia ya kukimbia kimbia bila kutoa sadaka, msifanye hivyo this time. Umemsifu Mungu, umemwimbia, mtolee na dhabihu yako. Ikamilishe ibada yako kwa kumtolea Mungu dhabihu.
Amen. Amen.
God bless you. I love you guys. See you tomorrow.
Amen.
I believe you have been refreshed.
Yes.
You are blessed.
Amen.